Nikamdunda nikamshusha kwenye msimamo wa ligi. Nenda kaangalia leo hii msimamo wa ligi.
Wanasema ni tawi lile.
Sasa hivi yuko wapi? Yuko wapi sasa? Tawi.
Wanasema Black Star tawi, ndio maana
Kwani Black Star unaposema tawi, tunakwenda sasa. Black Star tawi. Haya, hilo lenyewe nilo dunda tano. Hivi twende kwenye msimu uliopita.
tano umepata kwa hivyo tu kwa manyaunyau.
Ngoja ngoja. Twende kwenye msimu uliopita. Katika timu ambayo imepigwa goli nyingi na Yanga katika hizi timu kati ya vilabu vyote tunasema tawi letu hili. Kati wao na nani kapigwa goli nyingi? Tunaanza. Nimempiga goli 5. Sawa eh.
Nani huyo?
Toto la Mudi hilo. Nikampiga goli 2. Ngapi hizo? 7 hizo.
7
Nikampiga goli 1. Ngapi hizo? 8 hizo.
8
Nikampiga goli 1 alojikanda kijili. Goli la ngapi? 9.
9.
Haya, nani kapigwa goli 9? Mara 4 mfululizo
Kwa Mazingaombwe wenyewe wanadai kwamba kwa Mazingaombwe kama vile ampiti njia sahihi, mambo kama hayo.
mazongo yapi? Wao wanataka tupitie wapi? Kwa sababu wapi kuna mlango sahihi pale?
Mlango sahihi mlopangiwa.
Mimi naona milango yote imeandikwa welcome Benjamin Mkapa. Wapi pameandikwa mlango sahihi? Milango yote tukiendaga pale milango yote tunaona iko open, ukipitia kule unapita, ukipita huku unapita. Kwa hiyo niwaambie hata wao wakitaka waingilie mlango wao tunaoingilia sisi tena.
Okay.
Wasubiri tena mechi ambayo itakayofuata hiyo, na hisi nitakuwa mimi mwenyeji. Si mimi mwenyeji, si mwenyeji. Sasa okay, kama kwa mfano mimi nikiwa mwenyeji, mwambieni mimi nampeleka kwenye uwanja wa Baraka pale KMC pale ambapo ameshindwa kumloga Dube. Huku kuna kanisa, huku kuna kanisa, uwanja upo katikati, uwanja wenye baraka ule. Sasa tamke yeye mwenyewe, nikiwa mimi mwenyeji, anataka nimpeleke wapi? Na akiwa yeye mwenyeji, akiwa yeye mwenyeji anipeleke hata kwa Ubuntu kule, afu tuone kama atachukua point. Nimesema hivi, kwenye utawala huu wa mama, mtoto wa Mudi apati ushindi kwangu mimi miaka buku mpaka mama aondoke madarakani. Hii toto la Mudi hili haliwezi kupata ushindi kwangu never. Sasa Salangoza msimamo wa ligi. Salangoza msimamo wa ligi. Okay, tunasema tutakapokwenda kukutana naye tutakwenda kuonyeshana mwamba. Alikuwa anaongoza kihalali au anakuwa anaongoza cha kubanga cha kubanga. Toto la Mudi alichomoka na pointi yake moja. Nimekwambia kubeba ubingwa mtoto wa Mudi. Labda ubingwa iwe bia, lakini sio kombe la Golden Nifu.
Okay.
Tunakwenda kubeba mara 4 mfululizo sisi.
Sawa, wewe kama shabiki wa Yanga na unafuatilia mpira, unakionaje kiwango cha Clement MZIZE?
Kwanza ile ni mdogo wangu. Eleweni kabisa. Unajua mimi rais wa heke wote Tanzania nimetoka kwetu Iringa kule Kalenga Mkoga kule kwenye kichwa cha Mkwawa kwenye kibanga cha Mkwawa. Huyu Clement MZIZE watu wanakuwa wanajiuliza, oh Clement MZIZE wa Tanga, yule ni wa Iringa kwetu. Yaani hospitali ya Kihesa hii hapa kwao hapa. Tena mimi nikutanaga ile waga napiga naye sana Kiruga. Ni mdogo wangu ambaye hata nyinyi waandishi wa habari waga mnamkosesha heshima sana MZIZE. Yaani unakwenda unamlinganisha MZIZE na lile bouncer lao lile. Unafananisha goli la MZIZE.
Bouncer ndo nani? Bouncer ndo nani sasa?
Bouncer, kuna chezaji lao pale linaitwa libouncer, sijui Mutale lile libouncer. Sasa hivi ukiangalia hilo libouncer lile lina magoli 5, limefikiwa mpaka na Baka ambaye ni striker.
MZIZE ana ngapi? MZIZE ana magoli mangapi?
Mpaka sasa hivi MZIZE na goli zake 5 ama 6 na mpira unasema lakini elewa kwamba kuna mtu anaitwa bouncer alafu kuna mtu anaitwa ana mwili mdogo mdogo.
Kwa wako sawa. Wako sawa na huyo bouncer.
Alafu ni vitu tofauti ujue. Alafu alichomzidi MZIZE ana goli zake 5 ama 6 lakini ana mpira wa TFF. Na ndio maana mpaka sasa hivi waka tunawaambia wa upande wa pili. Timu ambayo haina mpira mpaka sasa hivi wenyewe wanasema nini? Waka wanasema hat trick. Timu ambayo haina hata trick sasa hivi kwenye ligi kuu Tanzania bara, hiyo haina hadhi ya kuongea na sisi. Na kama mchezaji wako hana mpira wa TFF, alafu MZIZE pamoja na Dube na mipira, huna hadhi ya kuongea na MZIZE. Lile bouncer lao mpaka sasa hivi limeshakutwa na MZIZE, lile bouncer lao limeshakutwa mpaka na Baka ambayo ni beki. Kwa hiyo unaona MZIZE kwanza mnapomlinganisha na yule bouncer na MZIZE, kiukweli mpira wa Tanzania unaokosesha heshima. Umlinganishe bouncer na MZIZE kweli jamani? Nyie mnaona hivi, nyie mnaona kweli haki kweli kumlinganisha MZIZE na bouncer kweli jamani? Kwa hiyo kiwango cha MZIZE striker la kimataifa, hebu angalia ule mgoli aliopiga juzi pale dhidi ya TP Mazembe, mita 200 himo, ukienda kupima ule mgoli mpaka sasa una kilo 200. Kwa hiyo anapiga mashuti ya magoli ya Winome, magoli ya Uyangasule. Wewe yule hawa yule anapita anapata kigoli kila hata mwanangu anafunga kwenye penalty box. Pale inaitaga kwamba ni unaweka mpira unasema maisha ni kombolela butoa kwa wenzio. Angalia yule magoli alofunga MZIZE jamani, katikati ya uwanja himo, zile zinaitwa long rangers. Wewe ushawahi kukutana na long rangers? Sasa ile long rangers kesho saa 4 kaa kwenye ubanda. Kesho yule nani Al Hilal anakwenda kukutana naye tena na long rangers zingine kaka.
Sawa. Pamoja na hayo ambayo umesema kutokana na kiwango chake cha Clement MZIZE amekuwa akifanya vizuri. Tumeona mechi ya TP Mazembe pia na mechi zingine amekuwa akifanya vizuri. Kuna tetesi kuwa Clement MZIZE anahitajika na vilabu vya Afrika Magharibi lakini pia na Ulaya. Unazungumziaje hilo? Je, nyinyi kama na Yanga, kama ni taarifa hizi ni za kweli, unazungumziaje?
Kwanza nikwambie kitu, labda ni wahofu, niwatoe hofu mashabiki na wanachama wa Yanga.
Uongozi wa Yanga kama bado unamhitaji mchezaji, sijui naelewana, wewe hata uje ulale kibarazani ugalegale ubiduke kule, nimekuambia humchukui mchezaji. Kulikuwa kuna ofa ilikuwa imekuja ya nani alikuwa MVP msimu uliopita, nani yule nani AZIZ Ki. Watu walitoa bilioni 900 kule. AZIZ Ki kaikataa ile bilioni 900, kakubali kubaki huko. Unajua uzuri wa Yanga watu wachezaji wategemei mshahara ujue. Ukiangalia kwenye mechi tuliocheza dhidi ya nani wale nahisi Fountain Gate. Unakumbuka nani? Hey, na Fountain Gate. Yule mchezaji wewe Pacome. Unajua siku ile alikusanya shilingi ngapi? Na hii sio mnawafuatiliaga sana. Unajua alikusanya shilingi ngapi kwa mashabiki? Sasa unaambia ule mshahara unaenda kulipa timu nzima ya watoto wa Modi. Sasa mchezaji wewe unafikiri kwa lazima za mashabiki anakupa mihela kama ile unashindwa hata kubeba. Mchezaji mtoe. Kwa sababu hiyo timu unaizungumzia wewe ile ndio ile timu aliokuwa anaichezea Msuva ile. Ambao Msuva aligaragazwa ile timu unaambiwa hakulipwa mshahara mpaka alipata nani yule Msuva alipata fadhila za mama moja ndo kumrudisha from to Tanzania. Ina maana MZIZE yale mateso ya Msuva yaoni yale.
Sasa inawezekana wamekuja na staili tofauti, pengine watampa mastahiki zake na kumpa mshahara mnono ambapo Dar es Salaam Afrika hapati mshahara huo Clement MZIZE.
Kaka, nimekwambia huko hata kama mtu hapati mshahara kwa wale mashabiki wenyewe baada ya mechi kuisha kama ulivyomwona kwa Pacome, kaka aende wapi? Kwa sababu ukizungumzia hapa penyewe hapa kabla msimu huu kwanza nani alitajwa kwenda nje za nje, kuna dau iliwekwa bilioni 900. Huyo huyo MZIZE, nani MZIZE huyo akakata kwa Wydad hao, alikataaga kule. Akamwambia ina maana mimi huku Yanga nayo, kwa sababu mtu analinda kiwango chake baba, aende kula kauwe kiwango, na wakati huku Yanga kiwango kinaendelea. Alikataga hiyo ofa. Huyo AZIZ Ki mwenyewe alitakiwaga na watoto wa Mudi, mpaka alimvalishaga mpaka na jezi. Yule pale sasa hivi anakiputa, sasa hivi umemalizika mzunguko wa kwanza unakwenda mzunguko wa pili. Walimvalishaga mpaka yule pale anakiputa. Pacome kuna tetesa sasa hivi zilikuwa zinaendelea. Wamemvalisha mpaka na jezi. Ah, watoto wa Mudi hawa. Wamemvalisha mpaka na jezi. Wanakuambia dirisha dogo tunasepa naye. Bwana Pacome, labda nikwambie MZIZE, Pacome, AZIZ Ki tupo nao na tunatamba nao.
Sasa kama akitaka mwenyewe labda.
Kaka MZIZE akiondoka, kaka niite mimi. Alafu uje uniulize, bwana mbona MZIZE kaondoka? Pacome akiondoka niite mimi. Bwana Pacome bwana kaondoka. AZIZ Ki akiondoka baba. Mchezaji yoyote ambaye bado uongozi unamhitaji, hata mashabiki bado tunamhitaji. Hakuna timu yoyote na haina jeuri ya kumbeba mchezaji wa Yanga. Ukimwona mpaka mchezaji ameondoka, Yanga wenyewe wameamua wanasema go to head. Na ndio maana hata sasa hivi kwenye dirisha dogo, wewe umesikia Yanga wanapiga piga kelele kwa mambo ya usajili sajili. Dirisha dogo hatunaga sisi, hatunaga papala nalo. Wao na papala nalo mara si huku, mara huku. Sisi wachezaji hawa hao unawaona. Unawaona wachezaji. Tumembeba yule striker wao nani yule beki wao yule. Anamuita nani yule striker wao nani beki wao yule. Lakini unamwona mpaka sasa hivi. Kule nani wewe umeona kuna jina lolote limepelekwa pale TFF kwamba sisi wachezaji wetu hawa hao unaowaona sisi tuongeze tusiongeze, kombe tunabeba la ligi kuu, FA tunabeba na robo finali tunaingia na tunatamba na robo finali. Kaka aende wapi MZIZE? Kaka yule ni mdogo wangu, mimi waga naongea naye sana Kiruga na naongea bebe mko Amseti ndipo liko soka wide.